Ema, mbona unafumba macho?
Kwema, alhamdulillah. Nimefurahi, umeni surprise.
Ni surprise.
Kumbe ndo mmeanza.
Eh? Ulijua bado?
Kumbe ndo mmeanza. Nilijua bado eh.
Basi tuanze mwanzo.
Ah, sawa.
Mzinga kwema?
Nashukuru alhamdulillah. Hujambo?
Sijambo.
Madam Mzungu.
Niko vizuri.
Kwa nini unaitwa Madam Mzungu?
Tumuulize Mpenja.
Ah, yeye ndo nakuita. Okay, niambie. Eh.
Safi. Kama una shida gani?
Bwana, sio mambo 10.
Hajaandika mambo 10 huyo.
Jukwani nilikuwa napitia saizi hapa. Jukwani pale nilikuwa nimekaa na Profesa Nabi. Juu kabisa kule. Bwana wa Tanzania uliwaambia vizuri.
Niliwaambia.
Uliwaambia eh?
Eh.
Kwamba mnashika njia panda hapo.
Yaani pale ni kocha mwenye pro license na kocha mwenye CAF license C. Tulikuwa tunajadiliana pale jinsi gani ya kuifanya Yanga yetu iwe tishio. Sasa imagine leo tumejadiliana jukwani 2-2. Siku nikaa hapo. Cheka mshaka kinafiki.
Yaani kama majadiliano yenu ndio yamefanya kwamba mpaka
Ndio faida hiyo ambayo nini?
Hivi ulimaliza kozi?
Kama mwakani nasoma B.
Ah, okay.
Yaani mimi Yanga inaniandaa. Unaelewa? Yanga inaniandaa kwa sababu ya kuja kuchukua majukumu makubwa baadaye. Sasa watu wanafikiri majukumu makubwa ni kuja kwa tu msemaji milele. Tahamia huku. Una shida gani kaka?
Atakuwa kocha.
Njoo, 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 njoo Yusuf asikie. Njoo.
unadaiwa?
Anasema anataka kuishi. Sasa sijamuelewa kuishi maana yake ni nini. Kwa hiyo pale ni nondo, nilikuwa nachukua nondo zile. Unaelewa eh? Watu wakaanza kuhoji, Ali anaelewa Kifaransa? Jamani, Nabi anazungumza Kizungu jamani. Kifaransa kweli sikielewi. Lakini Kizungu cha Nabi, Kizungu anazungumza naye.
Kizungu anazungumza kizungu cha ndani au chenyewe?
Alafu unajua nikwambie kitu sifa moja kuhusu Kizungu.
Eh.
Kizungu hutakiwi ukiendekeze kwenye mazungumzo.
Okay.
Yaani kipe heshima yake. Mtu akizungumza neno usiende sana.
Eh.
Okay. Lakini akwambia neno ni refu kaanza kama kijua Kiswahili kwa tabia moja.
Kwa hiyo okay, zilikuwa nyingi.
Unaweza ukaambiwa mambo Kiswahili. Ukajibu poa, habari za kushinda kwenu watoto. Unaelewa Kiswahili yani tabia ya kutaka muendelezo. Habari za saizi nzuri, nyie mmeamkaje watoto, unaelewa? Lakini Kizungu kipo short. Hi hi. Unaelewa? Wewe ukiongeza ni balaa lako mwenyewe.
Ukiongeza sasa unataka mwenyewe.
Kwa hiyo Nabi akizungumza you know that 4 4 2 okay.
Ni kweli.
Utulia.
Ushaelewa.
Yaani ukijifanya unakiendekeza Kizungu na mbele za halaiki hivi, kuna kitu kitakufanya utaamini. Kwa hiyo Kizungu kipe heshima yake kama chenye kinavyotaka. Hi hi. Good morning, good morning. Oya chuma Kizungu imeandikwa hivyo, yani good morning, good morning. Hakinaga ile tabia how you tena ukienda mbele ni how do you do too.
How do you do? How do you do?
Yaani unaweza kuongeza neno too. Unaelewa? Lakini za Kiswahili kina tabia ya kutaka kujiachia. Yaani Kiswahili kina bana mmeshindaje?
Yaani uendelee kuongea tu.
Ah, tuko salama namshukuru Mwenyezi Mungu bana, yani leo Kiswahili hicho yani kina tabia ya kukupa mwendelezo. Ila Kizungu kwa ukiheshimu. Hi hi. Kwa hiyo pale Nabi ananiambia you know Namungo alikuwa anaeleza Namungo leo anacheza beki zao nini pale. Uliona kuna sababu alifanya Feya kanani kidogo pale. Sasa ile kwa Kizungu alikuwa anakuelezea hutaki kutaka mwendelezo.
Kwa hiyo ulitulia sana kusikiliza.
Unasema tu yes.
Okay, yes, good. I understand. Kwa tukaelewana pale. Kwa pale mimi leo nimepata shule kubwa kwelikweli. Nimejifunza. Bwana kiacha
Ukiacha hiyo lingine ambayo amekufundisha leo, yani umeondoka nalo.
kusoma mchezo. Yaani lazima jinsi ya kusoma mchezo. Ukiwa dakika kwenda mbele inaambia weka stopwatch, unaona na saa leo. Stopwatch, unaweka stop.
Hivi ni leo tu ndo umevaa eh?
Navaa kila sila kutumia kwa stopwatch nimetumia leo. Kwa hiyo naweka stopwatch pale nikawa nafuatilia sasa.
Leo hii. Kwa hiyo ina historia pia ile.
Ananiuliza dakika fulani hapa, dakika fulani hapa, ananiambia dakika hizi video hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo leo pale nimepata elimu kubwa sana ya mpira.
Namna kusoma mchezo.
Na
Mungu akipenda mbele kuna kuja kwa kocha wa Yanga Afrika.
nitaanzia Yanga Princess.
Kwa nini Yanga Princess? Na leo amepoteza.
Mwanzo wa ligi tunaanza nani tunaanza.
Game ya kwanza afu amepoteza.
Mourinho kapigwa.
Nani?
Mourinho.
Ndio kocha pekee mwanamke mwenye license A nchi hii.
Neno moja kwa Mourinho. Ni kweli lakini kapigwa leo.
Heshimu kwanza. Sasa anapigwa Guardiola.
Neno moja kwa Mourinho. Neno moja.
Kufungwa na afunga Guardiola, afunga Mourinho.
Neno moja kwa Mourinho.
Mheshimu Edna, ndio kocha pekee nchi hii mwanamke ana leseni A.
Mwanamke.
Anakuambia umpe neno moja.
Sawa. Mpe neno moja Mourinho.
Yanga tunakupenda sana Edna. Da, lakini wala Mzinga endelea.
Lakini nini tena? Niko Mzinga
Unajua leo tutaka tufurahi, yani tufurahi kiumeni na kikeni leo yani. Tutaka tufurahi kote kote. Sasa ndio hivyo Mwenyezi Mungu hajapenda tufurahi kule, lakini tutaka tufurahi kiumeni na leo tukisema Yanga ina raha, tutaka yani tufurahi kote kote.
Mambo yameharibika. Nataka nimuulize Mzinga kuhusiana na leo alivyokuwa anatangaza hii game kwenye chumba huko cha matangazo, mambo yalikuwa vipi? Au wewe una swali lako unataka kumuuliza?
Ilikuwaje?
Nikupe nafasi umuulize.
Nielezee lile goli la TK Master. Maana ile goli unajua Tuisila nikwambia ameonyesha IQ kubwa sana ya mpira. Kwa sababu sio yeye goalkeeper, mabeki na mashabiki wote. Kwa hiyo Tuisila anampa pasi.
Vipas Mayele.
Ehe, kumbe sasa kati goalkeeper na yeye akaanza kusogea kudaka pasi. Kwa goli likabaki wazi. Goli kibaki wazi, Tuisila nikwambia yani kapasia nyavu. Yaani pale mwanangu wa klabu naye angepasia nyavu pale.
Yaani pale tunaita yule Naimana kanusa harufu chafu.
Kamba.
Aliona huku huyu Tuisila huyu atapiga vipas kwa Mayele. Kwa hiyo akaacha lango haraka ili kutaka kwenda. Sasa anataka kwenda, akaona mbona kama hapeleki, anataka kurudi kateleza. Kaanguka Tuisila na yeye kweli kwa anataka kupiga vipas.
Anajua boli yule mtoto, anajua mpira.
Kamwanga.
Anajua eh?
Mzinga anajua mpira. Na sisi Yanga tunampenda Mzinga.
Eh?
Unajua kwa sababu gani? Tunisia huyu
Ah, ndo kilichofanya mumpende zaidi.
alitangaza mechi yetu. Nakumbuka ile comment yako.
Yes.
Ulisemaje? Hebu tukumbushe kidogo.
We.
Eh? Ulimpiga hiyo?
We.
Nani aliwakatia tamaa wananchi?
Nawe katamaa wananchi. Mzinga na nguruma muda huo, Waarabu hawaelewi hapo.
Piga kifuani mara tatu mwananchi popote ulipo. Wananchi hawana baya. Hawana baya Yanga.
Na leo uliwaambia nini hapa baada ya kufunga magoli 2-0?
Kwanza nianza na yani kule. Yani kafunga goli zuri. Mimi napenda takwimu. Kwa nikapiga takwimu haraka kwamba hili ni goli la ngapi kwa yani Bangala na lina maana gani kwa Yanga. Goli la Tuisila lilikuwa zuri sana. Nilipenda namna ambavyo alichukua mpira kule na mguu wake wa kushoto. Alivyoingia nao ndani, akasogea nao.
Kaka, ofisi ikulipe kaka.
Akasogea nao mpaka anakuja kufunga. Nilimsherehesha kwa nguvu.
Mshahara bado.
Tuisila Kisinda kafunga goli zuri. Unafikiri sometimes sana nakumbuka hata maneno ninayoongea? Mimi sikumbuki vizuri sana, lakini kafunga goli zuri. Kafunga goli zuri na Yanga waliochukua mchezo tangu dakika ya kwanza ya mchezo mpaka dakika 90 walikuwa bora uwanjani.
Hivi Mzinga unavyokuwa unatangaza, yani ili uwe na vibe, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike uwanjani?
Ule ndimu mimi natiaga ndimu.
Timu kitu gani kifanyike uwanjani sio ufanye wewe. Sema nitangaze timu inacheza vizuri kama Yanga.
Rudia tena swali lako. Rudia.
Yaani ili uwe na vibe la kutangaza mechi, ni kitu gani ambacho kinatakiwa kifanyike uwanjani? Yaani zile timu mbili ambazo zinapambana.
Kitu cha kwanza. Achana tu na hizo timu mbili zinazopambana. Mashabiki. Ambience ndio tunaita ambience hiyo. Nyuki. Mashabiki washangilia kwa nguvu. Kuna mechi ya hiyo ya Tunisia ambayo alikuwa anazungumzia. Ile mechi
Na mfano ni Yanga tu.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.